Alhamdulillah alladhi zayyana quluba awliyaihi bi anwari alwifaq wa saqa asrara ahibaihi sharaban ladhidha almadhaq wa alzama quluba alkhaifina alwajala walishfaq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala ustadhi alwujud wa jalai nufus wa dhahabi alhumum wa nuri alabsar wa ghidhai alarwah sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqail bu'ithtu innama bu'ithtu liutammima makarima alakhlaq. Waislamu watukufu na wote mliohudhuria katika hadhara hii, kwanza tunamshukuru Mungu kutupa taufiki ya sisi kuwepo mahali hapa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mwanachuoni alopata kusema masakin ahlu dunia, nawaonea huruma sana watu wa duniani. Ashu fi dunia, wameishi katika dunia, wakamaliza maisha ya dunia, wakaondoka wakaiacha dunia. Wamadhaqu atyaba ma fiha, lakini hawajapata kuonja kilichokuwa kitamu zaidi ambacho kinapatikana katika hiyo dunia. Akaulizwa, hivi katika dunia jambo lilokuwa tamu zaidi ni nini? Sijui mimi na wewe tungejibu vipi, lakini yeye akasema hubbullahi wa rasuli, raha kubwa katika ulimwengu kumpenda Mungu na kumpenda Mtume. Na Mwenyezi Mungu akakujalia katika ulimwengu ukaipata hiyo password, ukaishi katika ulimwengu huu unampenda Mungu na unampenda Mtume, kwako maisha yatakuwa ni yenye furaha, kwa sababu furaha ya maisha ipo katika ukunjufu wa moyo na dhiki ya maisha ipo katika dhiki ya moyo. Moyo unakunjuka ukiwa umebeba upendo, na moyo unakuwa na dhiki kama moyo utakuwa umebeba chuki. Chuki, khiana, choyo, ubinafsi ni mzigo mzito sana, moyo hauwezi kuhimili. Wangapi katika ulimwengu huu wamefunguliwa, alafu wewe ndo una khiana. Wako waliojaliwa ilmu, wako waliojaliwa maarufu, wako waliojaliwa afya njema, wako waliojaliwa kila, yani Mwenyezi Mungu kwa upendo wake na hikma yake hawezi akakupa vyote wala akakunyima vyote. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake akae atafakari nini kapewa. Viko ambavyo kapewa wengine hawakupewa, na viko ambavyo hakupewa wengine wamepewa. Kwa hivyo furaha ya maisha ipo katika kumpenda Mungu na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vingine vyote hivi inaweza kutokea tukajuta kwa sababu ya kuvipenda. Unapenda sana kahawa, unapenda sana soda, unapenda sana watoto wako, hukatazwi, penda sana mkeo, lakini mapenzi yao yasivuke mapenzi ya kumpenda Mungu na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kwa baraka ya usiku huu na kwa baraka ya kuacha vitanda vyetu tukawepo mahali hapa, Mwenyezi Mungu atujalie tuipate hiyo password. Tumpende zaidi Mungu na Mtume, na hatutojuta kwa kumpenda zaidi Mungu na Mtume. Lakini hivi vingine vyote inaweza kutokea tukajuta. Ukaambiwa na daktari, mzee, wali unaupenda sana huu, punguza, utakuua kwa sukari, utakufa mzee.
Unakula sana, huu bwabu atakuua. Lakini haiwezi kutokea hivyo ukiwa utampenda sana Mungu na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto na wapenda sana, wapende kwa kiasi, isifike hatua mapenzi yao yakazidi mapenzi ya kumpenda Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukawekewa hizi ibada. Ibada lengo lake ni aqdu sila ma Allah, kunenepesha kamba za alaka we na Mungu, unaimarisha network yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo la ibada. Kwa hivyo kuna zaka. Mfugaji anaambiwa usipende sana ng'ombe wako, fuga, wanakupa manufaa, wanakupa maziwa, wanakupa pesa, lakini vyote hivyo usiwe wewe sasa ndo unafugwa na hao, wewe ndo uwafuge hao. Ikiwa hao ndo wanakufuga wewe, ndo kuna wafugaji wengine wanalala na mifugo, atulii mahali pamoja, anaishi maporini, na serikali inahangaika kuwapelekea shule huko, yeye ndo anafugwa, yuko anatembea na fuko la hela, lakini hakai kwenye nyumba nzuri. Uislamu unamwambia hapana, yuko anayepaswa apendwe zaidi, si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toa zaka ya wanyama, toa zaka ya biashara. Usije ukawa unapenda biashara ukasahau utu wako, uko tayari kufanya chochote, unawapunja watu, unawadhulumu watu. Kwa hivyo lengo la ibada zote hizi ni aqdu sila ma Allah, kuweka mahusiano na Mungu yaliokuwa imara. Ukiweka mahusiano na Mungu imara, ndo umemaliza kila kitu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo asli ya mazuri yote, uzuri wote unauona katika ulimwengu. Ukisafiri, ukitembea katika nyika, ardhi nzuri, mimea mizuri, wanyama wazuri, ni masha, mpanguso tu wa uzuri wa Mungu. Chanzo cha uzuri hasa ni Mungu mwenyewe. Wanawake warembo tunawaona, weusi, weupe, Waarabu, Waafrika, Wahindi, uzuri wote ule ni masha, mpanguso tu wa uzuri wa Mungu. Asli ya uzuri wote unatoka kwa Mungu. Kadhalika vipaji, huyu ana kipaji hiki, ana sauti nzuri, huyu ana kipaji hiki, huyu ana kipaji. Asli ya vipaji vyote hivi ni masha min Allah, mpanguso tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ukifanya ibada, ndio lengo la ibada, si lingine. Ibada zote, funga, zaka, sala, ila Mwenyezi Mungu kwa hikma zake ziko ibada ameziweka. Ibada hizi kwa mwaka mara moja, kwa umri mara moja, kwa siku mara tano. Lengo lake ni kuimarisha uhusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ndo sahibul kamali wal jamal, yeye ndo mwenye ukamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mungu. Wewe ukifanya ibada, maana yake uko unajiweka karibu na mkamilifu kuliko wote, Alhayyul Qayyum, alokuwa hai, msimamizi mkuu. Kwa sababu katika jumla sifa za ukamilifu wa Mungu ni zile zilizokuwa katika Ayatul Kursi, ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hii Ayatul Kursi ndo sayyidatu ayil Qur'an. Katika aya zote za Qur'ani mkubwa wao ni Ayatul Kursi, na tumehusiwa tuisome unapohisi hofu, unatoka katika nyumba, unakabiliana na hali ngumu. Ndani yake kuna sifatul kamali lillah, sifa za ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni na ardhi vyake yeye. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Mungu anaelewa ya mbele yetu na ya nyuma yetu. Mungu anaelewa kesho nini kitatokea. Yuko bwana mmoja alipata pesa zake za urithi, akawa anajishauri afanye shughuli gani, afanye biashara gani.
Wakati yeye anajishauri tayari Mungu yaalamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Akatafakari sana shughuli gani anaweza akaifanya akamsaidia. Mwisho akapata shauri afungue biashara pale katika soko la Kariakoo. Ni kweli mzigo wote akatia pale Kariakoo. Baada ya mwezi soko la Kariakoo linawaka na pesa zake zote zikawaka. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ndo Mungu huyo. Kwa hivyo furaha ya maisha iko katika kumpenda Mungu na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hasa katika ulimwengu wa leo tuna kila sababu ya kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu ambao wako wanaume hawataki tena kuwaoa wanawake, wanataka wawaoe wanaume wenzao. Wako wanawake hawataki kuolewa na wanamume, wanataka wao wawaoe wanawake wenzao. Tuko katika ulimwengu ambapo tunatangaziwa na tunahamasishwa mambo ya ovyo ovyo ndio yenye kuleta pesa. Mtu tu mchekeshaji anapewa fursa, anatangaza na nyumba mamilioni na hivi na hivi. Ndio tuko katika ulimwengu huo, tuna kila sababu ya kutaka kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni miaka ya karibuni tu wapondaji waliokuwa wakiponda sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, kwa sababu katika sunna za Mtume ni kuoa mwisho wanawake wanne. Yeye mwenyewe alipewa ruhusa ya kuoa zaidi ya wanne kwa sababu maalum. Ingelikuwa leo tungesema kwa sababu za kisiasa, kwa sababu alikuwa anaoa wajane ambao waume zao wamekufa vitani, alikuwa wajane ili kulea mayatima ambao waume zao wamekufa katika jihadi. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunna zake ni kuoa mke zaidi ya mmoja. Yalikuwa yakipondwa karibuni tu na watu wakuwa kutunga maigizo kuwaponda watu wanaoa mke zaidi ya mmoja, kuwaponda watu wanaozaa sana. Lakini sasa wamelikataza hilo, wanahimiza sasa ushoga. Wale wale imefika mahala tutumie akili zetu bila kujali mtu dini yake, tuyapembue ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama mazuri yake, mafunzo yake mazuri. Yeye ndo alohamasisha vijana kufanya kazi kwa juhudi. Li an yahtatiba ahadukum khairun lahu, mmoja wenu akaamua kukusanya kuni auze, bora kuliko kumuomba mtu. Yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo alotufundisha akasema, husnu islam min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Muislamu usijishughulishe na sio kuhusu. Wako watu wanajishughulisha na ambayo hayawahusu. Hana mtu raha, hana amani, kanyongea. Neema zote alizopewa na Mungu anazisahau kwa sababu tu timu yake imefungwa. Hawa waliofungwa, ukenda ukichungulia akaunti zao zimenona, wake zao wanalala pazuri, wake zao wanavaa vizuri. Huyu anaosema nimefungwa anaamka subhi, kachelewa sala subhi, jua linampiga, kibanda anacholala kibovu, amesononeka, amefungwa. Yule aliyokuwa uwanjani, ajabu kabisa. Ili kuokoka na haya, hakuna nusra wala njia, ni kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.